Info Channel. Subscribe now.
Ndivyo nilivyo.
Pengine labda utazamaji mchezo ambao umemalizika kwa siku ya leo.
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na mwingi wa rehema na kunipa afya njema mpaka leo hii siku ya Jumanne ambaye tarehe 29 kuja kucheza na Sudani. Mimi nisemee katika upande wangu, mimi nisemee kwamba Sudani sio timu ndogo ambaye kuibeza aone timu kama kawaida. Sababu Sudan washacheza na Algeria, Algeria akashafungwa goli moja. Kwa Sudan kwamba ni timu kubwa ambayo tumeenda kupambana naye. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kwamba sisi tulitaka kweli kikweli kwamba tulikuwa tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo kwamba mpira una matokeo matatu, kwamba kuna kufungwa na kushinda na kusuluhu. Kwa hiyo kwamba leo ametuweza na kuperform kupata goli moja na sisi vile vile kupata goli moja. Kwa hiyo kikubwa kwamba niwaambie Watanzania wenzangu tusikate tamaa, sisi ni Watanzania na Watanzania ni Watanzania kutetea jahazi letu na kutetea taifa letu. Na ndio maana kama mimi unavyoniona nimevaa uzi wa Tanzania Taifa Stars ili kuja kutetea taifa langu. Kwa hiyo kwamba kupata pointi moja na leo kupata moja ni jambo la kawaida. Mimi nasema kwamba kama ingewezekana hata kama wao labda ingekuwa marudio kurudiana, kwamba mimi nilikuwa naenda kumzidi kwake kwa sababu niliangalia kwamba udhaifu wake ulikuwa wapi na uwezo wake uko wapi.
Ndio, ukitazama katika mashindano yoyote yale, mtu ambaye ama timu ambayo ipo nyumbani huwa inapewa nafasi ya kushinda zaidi ama advantage ya kwamba hii inaweza kupata matokeo, lakini Tanzania kwa mchezo hii leo tumeshindwa kupata matokeo. Nadhani nini ambacho kimeipata Taifa Stars katika mchezo hii leo, na unadhani nini hasa kifanyike ili kuweza kuweka sawa mambo, ili hata kama timu yoyote itakayokanyaga hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi tuwe na advantage kubwa sana ya kuweza kupata matokeo?
Mimi nisemee kwamba unajua kuna jambo ambalo nataka nilizungumze kuhusiana na swala ambalo la matokeo la hapa. Unajua mpira ni wachezaji 11, wa 12 wanaofuata ni mshabiki. Mashabiki tunapocheza timu ya taifa, tunapojali taifa letu. Mimi nilikuwa naomba kwamba mashabiki sawa, wapenzi wa soka Tanzania wote kiujumla, tunatakiwa tujazane kwa wingi ili kama unavyoniona hapa na utaifa vile vile hususani. Kwa hiyo tupambane hata kadiri labda mechi zitakazofuata au labda tutakaofuzu kwenye mashindano ya Chani au Afcon, basi tujumuike kwa pamoja ili tuwezeshe timu yetu kuwa katika manufaa mazuri.
Tukiachana na timu ya taifa, wewe ni shabiki mkubwa wa Yanga. Pengine ukitazama mechi inayofuata kesho, mnacheza mechi ya kirafiki, lakini mechi ya ligi kuu ni mechi kubwa, wanasema dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga dhidi ya Azam FC. Pengine huu mchezo na utazamaji kuelekea mchezo?
Mimi bwana mwandishi bwana, hivi maswali yako unaniulizaga kama ambayo hayana kima la miguu la kichwa. Mimi niseme mafunzo kwanza, niende kwa mwenye mafunzo. Mafunzo ushatenga, anaitwa Mafunzo. Na Mafunzo anakuja kumfunza mimi soka. Anaitwa Mafunzo kutoka Zanzibar. Nakuja kumfunza mimi soka ambao soka la Dar es Salaam Africans kwamba linaenda miundombinu ipi ili afuate wachezaji wenye mwelekeo mzuri. Hilo la kwanza, ambaye mechi ya kesho. Kwa hiyo niwakaribishe wana Dar es Salaam Africans kwenye game ya kesho, tutacheza pale Chamazi milango ya saa 1. Kwa kikubwa zaidi kwamba twende tukamshangilie Fiston Mayele na wachezaji wote ambao tulikuwa nao kwa kipindi hiki kwa msimu huu. Kwa hiyo tukienda katika swala la udabi, mimi usiniambie dabi, Azam ana udabi kwangu mimi. Sasa mimi unifanisha Azam, Azam ana dabi. Yaani mimi nisemee duniani hapa, labda unifanisha hapa Barcelona na Madrid. Ndio napinzana. Sasa unifanishe na timu zangu za Bongo. Hapa yenyewe nacheza kwa sababu nifanyeje? Sababu haitaki mimi nicheze ligi ya hapa Bongo. Itakiwa niende Uingereza, Spain kashiriki ligi za huko. Kwa hiyo hapa mimi nafanya ili kusudi kwa sababu mimi ni Mtanzania. Ni Mtanzania kwa sababu ligi inaniruhusu kufanya huko. Lakini kama ingewezekana ningeenda Spain huko au South Africa, labda huko Uingereza, labda wapi, yani Uturuki, yani timu hata wenye vilabu vikubwa ambao vilokizi viwango kama vya TBS, kama Dar es Salaam Africans wa kwanza duniani. Sababu wa kwanza ni Dar es Salaam Africans walokizi kiwango cha TBS, wanaofuata Gesi Spain wapi uko wapi na kadhalika. Kwa mimi niwaambie kwamba Yanga anapocheza na Azam sio mpinzani wake. Sina mpinzani mtu kama yule mtoto mdogo yake Menepe. Michezo anacheza Azam Yanga tayari tushaimaliza. Na maana yeye akae jitafakari kwamba kwanza ujue mpaka sasa hivi Azam hajielewi kwamba anacheza uwanja gani. Sababu tumuelewi, mara anasema wewe unampeleka kwa Mkapa Stadium pale kwa Baba Hayati, mara kesho na kesho kutwa na urudi tena Chamazi. Na maana haeleweki mpaka sasa hivi anapochochea kuni shangaa kuni zinapishana. Kuni inatangulia inakuwa ndefu, hii inakuwa fupi, inatangulia inakuwa hivi. Kwa hiyo haeleweki. Kwa hiyo nisemee kwamba kwa kipindi hichi kwa Yanga hii nisemee kwamba yani wewe unapolala, unapoamka, kwamba wewe yani unapokuja uwanjani kwamba burudani wako wewe kwamba ni furaha na kadhalika na vitu vingine. Kwa hiyo hakuna kitu cha mauzi uwanjani. Kwa hiyo niseme kwamba Kwamba sisi tarehe 6 kwamba nitaenda kukutana na Azam, Azam nakutana ataje uwanja wake. Kwanza mimi namshangaa. Aseme Azam Complex, wala aseme kwa Mkapa, yeye ataje tu sehemu gani, hata kwenye madimbu mimi nitacheza. Sababu mimi hata kwenye bahari ananiambia nitacheza kwenye bahari, hata juu kule mbinguni nitacheza. Kokote anapohitajia, hata kwenye nyasi sipokuwa kokote pale nitacheza. Hahitaji yeye hata niambie katikati ya barabara, mimi nitacheza, hata kwenye reli nitacheza, nitapita. Yaani kikubwa nitapisha matreni. Wanatafakari bado waangalie mashindano ya kima wale makima taifa. Makima sio makima taifa, makima. Waangalie mechi yao ya Jumapili kwamba wanafungwa vipi, kama 3 4 5 kwa sijui 2 sijui 1 watafungwa vipi na wale ambao watakutana siku ya Jumapili tarehe 3, siku ambayo kama wacheza.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.